To my channel. And also press this bell icon.
Wakimuona Faridi Musa, hata we mwenyewe mwandishi ukiambiwa kwamba Faridi Musa ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, sidhani kama ni lini ulishawahi kumuona akiingia kwenye pitch kama hivi. Kibwana Shomari inajaribu kuwajenga wachezaji mentality kwamba na sisi tunaaminiwa. Angalia Kibwana Shomari ambapo amecheza leo, huwezi kuamini mchezaji ambaye mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walimsahau, lakini ni jinsi gani ya kocha ambaye Side Boy anakuja kuwatengeneza wachezaji kwamba wajijue na wewe pia wana majukumu ndani ya rogo ya Dar es Salaam Young Africans.
Sio kama mabeki wa Young Africans wametoboka, wamekuwa dhaifu sana.
Hapana, mimi ukiniambia kwamba mabeki wa Yanga ni dhaifu, ndo hawa hawa waliotupeleka AFCON. Ukimwangalia Jobu, ukimwangalia Baka, siwezi kuenda kuwa drop, ni wachezaji wazuri sana. Ila unapoiona Mashujaa ni timu ambayo ina wachezaji quality sana ambao wameshawahi kupita kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo wana experience kuwaona Yanga ni timu ya aina gani, udhaifu wao uko wapi. Ukiangalia Yanga jinsi ambavyo wamecheza leo, walikuwa wana idadi kubwa ya wachezaji wengi sana eneo la mpinzani. Kwa hiyo mimi naamini Baresi ni kocha mzuri sana. Ukiangalia kipindi amecheza na Simba kwenye fainali ya Mapinduzi, kuna vitu vya surprise alikwenda kuvifanya. Kwa hiyo alijaribu kuwatengeneza wachezaji wake nini, jinsi gani ya kwenda kupambana na Dar es Salaam Africans, kwamba ni timu kubwa ina players, key players wengi. Kwa hiyo kikubwa tuwe timu ya pili kwenda kucheza na Yanga. Maana yake ni kwamba twende tukawaheshimu Yanga, tusipishane nao. Aidha kwenye attempt ambazo kwamba wao walikuwa wameziona nini za kuweza kufanya. Yanga wanapokuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye goli la mpinzani, huwa wanachelewa sana kurudi kuja kukava zile nafasi ambazo kwamba zinabaki wazi, na naamini hicho ndio kilikuwa maelekezo ya kocha Baresi kwa vijana wake, na wametumia zile nafasi. Lakini yote kwa yote, kikubwa Yanga wamepata matokeo, na leo tumeona hat-trick ya kwanza kupitia kwa Prince Dube toka NBC ianze. Kwa hiyo mchezaji yule watu ambao walikuwa hawamwamini, leo hii amekuwa mchezaji wa kwanza kwenda kupiga hat-trick. Kwa hiyo mimi naamini ulishawahi kunihoji kuhusu kiwango cha Prince Dube. Mimi ninaamini Prince Dube ni striker mzuri sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Yote kwa yote ni kikubwa uvumilivu tu, jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kumsupport, na pia unajua shabiki ni mchezaji wa 12. Unapoenda kumsupport kwa jema, hata mchezaji anakuwa na mentality nzuri ya kufanya mambo yale ambayo ameelekezwa na mwalimu.
Eneo la goalkeeping amekosekana Djigui Diarra leo hii, amekaa Komen, pengine mabao mawili ambayo ameruhusu. Bao la pili kwako wewe ameonekana kama amefanya mistake kubwa sana. Pengine kwako umelionaje?
Ni pressure kama nayoongea, kwa sababu ukimwangalia Komen ametoka kwenye klabu ya Singida ambao naamini hii inakuwa haina pressure kubwa sana kwenye makosa ambayo yeye anaweza akayafanya, lakini angalia amekuja Dar es Salaam Young Africans, kuna maelfu ya mashabiki. Kwa hiyo kuna mpira ambao ulikuwa ndani ya msitu wa wachezaji wa mabeki wa Yanga ambao yule beki Balama Mapinduzi ndo maeneo yake kupiga mashuti. Kama utakumbuka anakwenda kusawazisha goli la Simba na Yanga, mechi ilikuwa tight. Amekwenda kupiga Komeni, alikuwa hayuko tayari kuamini kwamba ule mpira Balama Mapinduzi atakwenda kushuti. Kwa yote kwa yote ni kuto kujiamini. Golikipa Komeni bado ni mdogo. Kwa hiyo inahitajika akae kupata maelekezo vizuri. Ni pengo kubwa sana unapomuona mtu kama Lamda Djigui Diarra anakosekana kwenye timu kama hii ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu yeye kwanza anakuwa ni kiongozi wa timu kwenda kuisupport, kuwapanga mabeki, na yeye ndo anakuwa anaiona timu nzima wapi mchezaji anatakiwa aende kukaa. Kwa yote kwa yote ni pengo kubwa, naamini anaendelea kujifunza, bado ni kijana mdogo na yupo Dar es Salaam Young Africans kufanya makosa ili aweze kupata kujifunza zaidi.
Wapo baadhi ambao waliwahi kusema Prince Mpumelelo Dube hafai kuwepo Young Africans. Amepoteza nafasi nyingi licha ya kuwa alikuwa anapewa nafasi ya kucheza. Vipi sasa unawaambiaje Dube?
Ndo
Unamuona baada ya kupata magoli mawili ndo amerudi moja kwa moja?
mimi naamini ili swali ushawahi kuniuliza sana zaidi hata mara 100, nikakwambia kwamba mimi kama mimi nazungumzia mpira, sio labda kwa sababu eti nimevaa jezi ya Simba basi niongee vitu vya tofauti. Mimi huwa sina hizo comedy. Ukiniuliza swala la mpira na kujibu mpira. Ukiniuliza comedy nitaongea comedy. Ushawahi kuniuliza swala kuhusu nani Dube. Dube nikakwambia ni striker mzuri sana kwa sababu kwenye hii ardhi ya Tanzania ana zaidi ya miaka 3. Si ndivyo? Miwili yuko Azam kama mitatu. Kwa hiyo ina maana mazingira obvious ya Tanzania anayafahamu. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba usajili wake utakuja kulipa. Na hiki alichokuwa anapitia mchezaji yoyote tu wa mpira wa miguu anaweza kupitia changamoto. Sio mchezaji, hata klabu, si ndivyo? Tumeona Man City, tunaiona Barcelona, tunaiona Real Madrid, si ndivyo? Kwa haya hizi nyakati za kawaida kwenye football. Kwa mimi naamini wachezaji wa Yanga, mimi bado nawaheshimu, ni wachezaji wazuri, key players wazuri, na wanaweza kuja kufanya chochote. Kama hivi ninavyoongea mimi kama Sam Simba, bado Yanga naipa nafasi kubwa sana kuweza kutoa ubingwa. Mimi siwezi kuiamini kwamba Simba Inaweza kuwa bingwa kwa msimu huu.
Ukiangalia Prince Dube kabla mechi ya leo alijitoa kabisa katika mitandao ya kijamii. Pengine alikuwa ni mtu sana wa mitandao. Pengine kuna kitu ambacho hata kocha alimwambia kuhusiana na pressure ambayo alikuwa anaipitia kuto kufunga magoli. Pengine kuna kitu ambacho aliwaza na yeye mwenyewe kuangalia kujitoa katika mitandao ya kijamii kupunguza ile pressure.
Nilishawahi kuambia mashabiki wa Yanga baadhi ambao nilishawahi kukaa nao sehemu, kitendo cha Yanga kufunga goli moja kule Lubumbashi imeenda kuwatengeneza mentality ya wachezaji, na nilikwenda mazoezini juzi kuangalia Yanga, si ndivyo? Nikawaona wachezaji wana hamu sana hii game ya leo, wameshajitengenezea. Kwa hiyo ina maana mimi naamini, nimeangalia fixture ya Yanga zaidi ya mechi kama 8, wana uwezo kushinda kwa sababu magiant wakubwa kama Simba, Azam na Singida Big Stars hawawezi kukutana nao tena raundi hii, ni mpaka raundi ya pili. Kwa hiyo ukiangalia fixtures, nimeiangalia Yanga anao uwezo wa kushinda mechi 8 mfululizo endapo wakiwa na consistency nzuri kama hii ambayo wameiendeleza. Mimi naamini Yanga bado wana nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Hiki ambacho wanapitia ni swala tu ya masuala ya mpira. Mimi naamini wakikaa chini wakamsikiliza mwalimu wanaweza kupata kile ambacho wao walikuwa wanakusudia.
Samu
Kocha alikuwa ametolewa kwenye VAR, akasema ni kocha ambaye hana hadhi ya kufundisha Young Africans. Pengine kwenye mchezo wa leo kuna kitu ambacho kimeongezeka au kuna mpira ambao umeona tofauti ameuongeza Sead Ramovic?
Elewa kuna kocha afu kuna mwalimu. Huyu Side Boy, huyu ni mwalimu. Si ndivyo? Mwalimu maana yake ni nini? Ni mwalimu ni yule ambaye anaenda kuinua vipaji cha wachezaji ambao kuna watu wameshawakatia watu tamaa. Mwangalie mtu kama Faridi Musa ameenda kumtoa leo kwenye shimo. Mwangalie mtu kama Kibwana Shomari ameenda kumuibua kwenye shimo. Amecheza mpira mzuri, unaweza kusema kwamba alikuwa kila siku ni first 11 ya Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo huyu ndio mwalimu. Na tunasema kwamba kocha ni yule ambaye anatembelea upepo wa mtu, si ndivyo? Hana kitu cha kwenda kumuingizia mchezaji akarudi kwenye ubora wake. Huyu Side mimi naamini ni kitendo cha Yanga kutengeneza imani naye, kutengeneza ushirikiano, hasa nazungumzia management. Atakachokuwa na kihitaji basi wajaribu kumsogezea, kwa sababu kuna mtu ambaye ni mkurugenzi, si ndivyo? Mkurugenzi yule anaitwa nani yule
Morin.
Morin. Morin ina maana anachukua mapendekezo kutoka kwenye management kumpelekea kocha. Kocha anatoa malalamiko yake kumletea Morin, Morin kupeleka kwenye management, si ndivyo? Mimi naamini kwenye lile eneo sasa hivi limekaa vizuri. Kwa Side Boy atafanya kitu kizuri kwa sababu nimemuona anakwenda kufufua vipaji vya wachezaji, na hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Galaxy alikuwa kazi anaifanya. Alishawahi kuwatengeneza wachezaji wakakaa vizuri, si ndivyo? Management ikaenda kuuza wachezaji, na yeye ni mtu wa kutengeneza value za wachezaji. Hicho ndio mimi nakifahamu kwa Side Boy. Kwa hiyo hili leo alilofanya inawaonesha picha wana Yanga kwamba wamepata kocha, ni mwalimu, sio kocha. Huyu ni mwalimu. Maana yake anakwenda kumuona mchezaji akim
Lakini golikipa wa Young Africans ukimya wake ni kama mtu ambaye analoga, yani haongei, yani kama analoga. Yani golikipa wa Yanga comment leo hii, sifa ya golikipa ya kwanza ni kuwa na mawasiliano ya kinywa. Wale ambao wamecheza mpira kweli, wale ambao wamecheza katika eneo zima la golikipa wanaelewa ninachokisema. Sifa ya golikipa, sifa ya kwanza ni kuongea, kupanga defenders wake, lakini yeye ameonekana ni golikipa ambaye yuko kimya zaidi kama mtu analoga. Haiwezekani. Ndio maana nikasema Djigui hivi pengine angechukua hasira, lakini Dube amechukua challenge kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Dube alichosajiliwa yeye kwa gharama kubwa ni kwenda kuscore. Sifa ya mshambuliaji halisi ni kwenda kushangilia kwenye kibendera, si ndio? Hiyo ndio sifa ya mshambuliaji, kwenda kushangilia kwenye kibendera. Ukiona na mshambuliaji hana muda wa kuscore, hana sifa za kuwa mshambuliaji. Kwa hiki ambacho amekifanya Dube, mimi ninampongeza kwa kiasi kikubwa sana. Kama ataendelea hivi, maana yake atakuwa na wakati bora ndani ya kikosi cha Young Africans.
Ambokile, watu wengi walikuwa wanapiga kelele acheze Shomari Kibwana, acheze Shomari Kibwana, kwenye upande ule anaweza kucheza. Leo mwalimu ameamua kuanza naye kwa dakika zaidi ya 60 alizocheza. Tupe tathmini yako kwenye performance yake.
Ya, bwana mdogo kwanza nimpongeze Kibwana Shomari. Amechoma mahindi kwa muda mrefu sana benchi ama nje kabisa.